Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Na kama kawaida, anayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Na kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya mwaka wa liturujia, na leo tunamalizia sehemu ya tano ambayo inahusika na sikukuu za Bwana katika kanisa la Magharibi. Katika kipindi chetu kilichopita tuligusia sikukuu za watakatifu au maadhimisho ya watakatifu. Kumbe katika mwaka wa liturujia vilevile tunaadhimisha sikukuu za Bwana. Sasa leo tuangalie katika kanisa la Magharibi au kanisa la Kilatini ambalo hasa tunaliita kanisa Katoliki. Tukiongelea kanisa la Mashariki ni ile kanisa la Kiorthodoksi, wenzetu wanaofuata madhehebu ya Kiorthodoksi, lakini vilevile tumeungana nao sisi wa Katoliki. Sasa katika kanisa la Magharibi la Kilatini kuna sikukuu kubwa ambazo tunaziita sikukuu za Bwana. Sikukuu ya kwanza ni Utatu Mtakatifu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sikukuu hii inaadhimishwa Dominika baada ya Pentekoste. Sikukuu hii inamaanisha nini? Sikukuu hii inamaanisha kusisitiza umoja wa asili katika hizo nafsi tatu. Kwa hiyo kwa asili huu Utatu Mtakatifu wote wana asili moja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kwa lugha kuongea kwa Kiingereza nasema wao ni of the same substance, kwamba wana uungu mmoja ambao tofauti yao ni katika hizo nafsi. Mwaka 1334 Papa Yohane wa 23 aliifanya sikukuu hii ya Utatu Mtakatifu kuwa ya lazima kwa kanisa zima. Kwa hiyo kumbe kiasili imeanzia karne ya 7, lakini mpaka imefika mwaka karne ya 14 ikawa imeenea katika kanisa zima. Ni kutafakari huo umoja wa asili wa hizi nafsi tatu. Sherehe nyingine ni ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii inakuwa inaitwa vile vile Corpus Christi au Corpus Domini, yaani mwili wa Kristo. Lakini basi mwili wa Kristo unahusisha mwili pamoja na damu, ndio maana tunaita sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii ilianzia huko Liege, Ufaransa mwaka 1247 na chimbuko lake haswa ni maono ya mtawa aliyejulikana kwa jina la Juliana wa Monte Carniloni. Hivyo katika sherehe hii kanisa linatafakari uwepo halisi wa Yesu katika Ekaristi, the real presence of Christ in the Eucharistic species. Kwa hiyo kanisa linatufundisha kwamba Kristo yumo katika hayo maumbo ya mkate na divai, yuko mzima kabisa katika kila kipande. Ndiyo maana tunakuwa na siku maalum ya kutafakari mambo hayo. Sikukuu nyingine ni ya Kristo Mfalme. Kristo Mfalme. Sikukuu hii inaadhimishwa katika Dominika ya mwisho ya mwaka, Dominika ya 34 ya mwaka. Sherehe hii ilianzishwa na Papa Pio wa 11 mwaka 1925. Ililenga hasa kusisitiza mafundisho ya kiroho ambayo yanaonyesha kwamba mamlaka ya Kristo ni kuu kuliko mamlaka yote ya kiulimwengu au taasisi yote ya kiulimwengu. Kwa hiyo katika ulimwengu huu hakuna mamlaka ambayo inavuka mamlaka ya Kristo, mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata viongozi wawe ni wa jumuiya mbalimbali, wawe wa kiserikali, wawe ni wa jeshi, wote wako chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Hakuna anayeweza kuyazidi mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Sherehe nyingine ni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu huadhimishwa Ijumaa baada ya Dominika ya pili ya Pentekoste. Sherehe hii inatupa nafasi ya kutafakari juu ya upendo wa Mwenyezi Mungu juu yetu. Kwanza upendo wa kuumba ulimwengu na kutuumba sisi, lakini zaidi sana upendo wa kutukomboa sisi. Kwa hiyo moyo ni ishara ya upendo, lakini moyo uliochomwa mkuki ni ishara ya mateso, lakini mateso ya upendo. Hivyo Kristu alikubali kuchomwa kwa mkuki, lakini kwa sababu ya upendo. Hivyo ni sherehe ya kualika wanadamu wote kushiriki huo upendo wa Mungu, upendo wa Kristo. Kwa hiyo ni siku maalum sana kwetu sisi sote, uwe ni Mkristu, usiwe Mkristu, lakini wote tunaalikwa kuishi upendo wa Mungu kwetu. Sherehe hii ilianzishwa na Papa Clemens wa 13 mwaka 1765 na baadaye mwaka 1956 ikapewa cheo cha kuwa sherehe ya ulimwengu mzima. Hivyo wote tunaalikwa kuitikia huo upendo wa Mungu kwetu. Baada ya kuona hizi sherehe za Bwana katika kanisa la Magharibi, tuguse nafasi ya neno, nafasi ya maandiko matakatifu katika mwaka wa liturujia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tangu tumetaja vipengele mbalimbali, sijui Kwaresma, sijui nini, lakini vyote hivyo vinashikiliwa na neno. Bila neno la Mungu, bila maandiko matakatifu, tunasema mwaka wa liturujia hauna maana. Kwa hiyo mwaka wa liturujia ndio neno la Mungu ndio kiini cha mwaka wa liturujia. Mtakatifu Jerome au tunamuita Yeronimo anasema kuto kujua maandiko matakatifu au ujinga katika maandiko matakatifu ni ujinga dhidi ya Kristo. Kama huyajui maandiko matakatifu, basi humjui Kristo. Kwa hiyo anasisitiza kwamba tuyafahamu maandiko matakatifu, tuyasome na kuyaelewa, sio kuyasoma tu, kuyasoma na kuyaelewa. Kama vile Filipo alikutana na yule toashi alipokuwa anaelekea kule Misri, akawa anasoma chuo cha nabii Isaya, lakini alikuwa haelewi. Kwa hiyo akafafanuliwa. Kwa hiyo ni kuyasoma na kuyaelewa. Ni vizuri kutambua kwamba kanisa linatufundisha njia mbalimbali za uwepo wa Kristo katikati yetu. Yesu anakuwepo katika Ekaristi Takatifu, anakuwepo katika makuhani wake, anakuwepo vile vile katika maandiko matakatifu pale yanaposomwa. Tukisoma ule mtaguso wa pili wa Vatikano, Constitutio ya kiliturujia Sacrosanctum Concilium, inatuambia kwamba maandiko yanaposomwa pale kanisani ni Kristu mwenyewe anayeongea. Kwa hiyo kumbe maandiko matakatifu ndio hayo. Kwa hiyo neno la Mungu ni lile ambalo kanisa hulisoma, huliadhimisha. Tunaadhimisha fumbo la neno, Tunalitafakari, na neno hilo hilo ndio linalotuongoza. Huyo huyo neno wa Mungu ndiye anayetuongoza, ambaye alitoa mwili akakaa kwetu, ndiye tunaye muadhimisha katika Ekaristi. Kwa hiyo ni vizuri kutambua, saa nyingine sisi waamini tunalidharau neno, hatulipi heshima. Hebu angalia Biblia yako unavyoitunza pale nyumbani, labda umeweka chini ya uvungu, inapigwa na mavumbi. Jinsi tunavyoheshimu Ekaristi Takatifu tunaipokea kwa unyenyekevu, vile vile kule nyumbani tunaalikwa kulisoma neno la Mungu, kutunza maandiko yoyote yale, kitabu chochote chenye maandiko matakatifu tukitunze, tusikitumie vibaya, tusikichane chane, kuwaelekeza watoto hili neno la Mungu. Origen, mwandishi wa Kikristo maarufu, alilalamika juu ya jambo hili la Wakristo wa kwanza kwamba walikuwa wanathamini Ekaristi Takatifu sana, lakini Biblia walikuwa hawaithamini, wanaitunza hovyo. Na Origen anauliza, je, kama tunathamini Ekaristi Takatifu namna hii na kama tunafikiri kwamba tunaweza tukaadhibiwa kwa kutoijali, kutoitunza Ekaristi Takatifu, kwa nini tunafikiri kwamba hatutaadhibiwa kwa kutoyatunza vizuri maandiko matakatifu? Kwa hiyo katika mwaka wa liturujia tutafakari hilo, nafasi ya maandiko matakatifu. Ni vizuri tukatafakari maana ya haya maandiko matakatifu. Tunayafahamuje? Hili neno la Mungu tunalifahamuje? Labda tutafakari katika Agano la Kale wanalielewaje na walikuwa wanalichukuliaje, na katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale maandiko matakatifu yana nafasi ya pekee na yalikuwa na maana kuu mbili, na walikuwa wanatumia neno dabar kutoka Kiebrania. Dabar maanake neno. Sasa dabar wanasema ni nguvu, ni neno lenye nguvu, sio neno tu la kawaida, ni neno lenye nguvu, linatoa nishati, energy ni nguvu. Hivyo tunaweza tukachukua tu mfano, wakati Mungu anaumba alisema na yote yakafanyika. Kwa hiyo kumbe neno lile ni nguvu. Alisema tu na iwe mwanga na viumbe na vifanyike na tufanye hivi. Mwishoni akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ni neno lenye nguvu. Akachukua udongo akafanya vikawa namna hiyo. Kwa hiyo unaona ni neno lenye nguvu. Dabar ni nguvu, ni nguvu. Kwa hiyo neno katika Agano la Kale lina hizo sehemu mbili, kwamba ni nguvu, lakini vile vile ni neno la kuelimisha, la kutoa ujumbe, la kutoa maagizo. Kwa hiyo neno lenye nguvu ni lile linalotenda, linaloleta matokeo. Lakini vile vile maana ya pili ni neno linaloleta ufahamu. Ili kumfahamu Kristu lazima tuyasome maandiko, lakini vile vile maandiko hayo ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani mwetu. Kwa hiyo ni vizuri tukatambua hivyo vipengele viwili. Tukija katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, tunatambua kwamba nguvu ya neno inategemea ni nani aliyelisema, linatoka katika nafsi ipi. Anapoongea mfano Rais wa Jamhuri ya Muungano akitoa agizo kwamba kifanyike hiki na hiki na hiki na hiki, lile ni neno lenye nguvu, sio neno la mzaha. Anapoongea mtu mwingine ambaye hana cheo chochote serikalini akasema hii barabara hapa ijengwe, itakuwa tu ni labda tunasema hayo ni mawazo tu, lakini rais anaposema barabara hii hapa ijengwe ni amri, ni utekelezaji. Kwa hiyo unaona nafsi inayoongea, mamlaka inayoongea, maana yake lile neno lina nguvu. Kwa hiyo anapoongea sasa Mwenyezi Mungu Katika uumbaji, katika anapoagiza manabii, nenda kaseme 1 2 3, waambie watu wangu 1 2 3, ni neno lenye nguvu. Tofauti na wewe unapoenda tu ukasoma Biblia ili uelewe, ukapata neno, ni ufahamu, lakini Mungu anapoongea ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Na makuhani wale wa Mungu aliowapa uwezo wa kuongea, wanaongea katika nguvu ya Mwenyezi Mungu. Anaposema ninakuwekea mikono yangu, kwa kukuwekea mikono yangu ninakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ni nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu amempa huyu kuhani uwezo. Lakini mlevi akija akisema ninakubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ni maneno tu, kwa sababu nafsi yake haijapewa nguvu ya kuongea hilo neno la baraka. Tutambue hilo sisi waamini. Sio kila anayeamka na kubariki watu kwamba kweli anawabariki, kama nafsi yake haijawekwa wakfu kwa ajili ya kutoa baraka, nasema hakuna neno. Kwa hiyo neno la Mungu linalotakatifuza, linaloweka wakfu ni muhimu sana. Tutambue kwamba hizi nafsi zimewekwa wakfu kwa ajili ya kulitamka lile neno la Mungu. Tunapoona utitiri wana manabii wa uongo wanaoamka, wengine wanakuja na mambo ya ajabu, tutazame kwamba ndani mwao nafsi zao hazina nguvu. Huo ni uelewa wa neno tangu Agano la Kale. Katika Agano Jipya, lile neno ambalo lilikuwa linaitwa dabar likaja likaitwa logos. Tukisoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza na kuendelea, tunasoma hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Sasa Biblia yetu imeandikwa kwa lugha ya Kiyunani, kile tunasema Kigiriki cha zamani. Kwa hiyo neno linalotumika ni logos. Sasa in arche kai logos. Arche, kama unaweza Kiingereza unakipata kidogo kusema archive, maanake zamani, hapo mwanzo, hapo zamani palikuwepo neno in arche kai logos. Kwa hiyo inaitwa logos. Huyu logos ndio tunamuita neno kwa lugha ya Kiswahili. Huyo neno akaja kwetu, akatwaa mwili, akazaliwa, akakaa kwetu. Na huyo neno alikuja kwa walio wake, na walio wake hawakumtambua. Lakini wale waliomtambua aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Ndio sisi tunaoliamini hilo neno lake. Kwa hiyo kumbe neno ndiyo nguvu ya Mungu, ni Kristu mwenyewe. Kristu ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo neno aliyetwaa mwili akakaa kwetu ndiye tunayemwadhimisha. Kwa hiyo neno wa Mungu katika mwaka wa liturujia lazima tumtaje Kristu. Kama Kristu hayupo, kama neno la Mungu halipo, basi mwaka wa liturujia hauna maana. Kwa hiyo neno ndiye Kristu mwenyewe, ndiye neno wa Mungu. Na Kristu ndiye nguvu ya Mungu. Kristu alifanya maajabu mengi, aliponya wagonjwa, alifufua wafu. Ni nguvu ya Mungu. Na akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunapata nguvu tunapoadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu, kwa sababu ametuamuru. Unapopokea Ekaristi Takatifu unapokea nguvu ya Mungu. Ipokee kwa imani. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hajasema chukueni udongo sijui mkaponye, chukueni mafuta ya nazi au ya mizeituni mwende mkamwage. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na akaweka sakramenti mbalimbali zenye nguvu. Mwenye imani ataondoka na hiyo nguvu. Kama huna imani, basi utahangaika kwenda kutafuta udongo. Neno la Mungu ni Injili, inaitwa Evangelion kwa lugha ya Kiyunani. Maana yake ni habari njema, na habari njema hiyo ni Kristu mwenyewe.
Katika zamani zile habari njema ilikuwa ni kumtangaza kwamba mtoto amezaliwa, mtoto wa kifalme amezaliwa. Lakini katika Injili mfalme aliyezaliwa ndiye Kristu ambaye tunaendelea kupata habari zake. Kwa hiyo hiyo ndio Injili, hilo ndilo neno la Mungu. Katika neno hilo tuna kitu tunakiita homilia, mahubiri. Neno lazima lielezewe ili lieleweke. Lisipoeleweka basi haina maana. Nimeshamtaja Filipo alipokutana na yule toashi kule Misri, alipokuwa anaelekea Misri, toashi wa yule Kandida alikuwa anasoma maandiko hayaelewi. Kwa hiyo akafunuliwa, akaelezewa, akaelewa. Kwa hiyo hata katika liturujia tunazoziadhimisha, katika zile misa maalum za Dominika na sikukuu na sherehe, kutolewe homilia ya kuelezea juu ya maandiko matakatifu, kuvunja vunja na kumwelekeza mtu kwamba maandiko haya yana maana gani katika maisha. Kwa hiyo ni lazima kila adhimisho kuu homilia itolewe. Kwa hiyo askofu, mapadre pamoja na mashemasi, ni kazi yao ya kwanza kuhubiri neno, kulielezea ili watu waweze kulielewa. Ndiyo homilia inayofanyika katika huo mwaka wa liturujia kila tunapoadhimisha hayo mafumbo matakatifu. Niwashukuru kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mada yetu ya mwaka wa liturujia. Natumaini mmefaidika mengi na mada yetu hii inaishia hapa kwa kipindi hiki, na vipindi vijavyo tutaendelea na mada nyingine. Mungu aendelee kuwabariki katika maisha yenu mnavyoendelea kumtafakari Mungu na kumwelewa katika maisha yenu. Tumalize kipindi chetu hiki kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.